Seven phezulu bafowethu. Hi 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 hi.
Ke batlana le tjhelete. Nna ke batlana le tjhelete.
Mimi ni Bimbo Thabiso Thabo.
Hapa ni nyumbani kwangu. Hapa ni Kwaling. Sisi ni watoto wa Moshoeshoe, watu wa asili ya Basutu. Tunavaa blanketi.
Hapa Lesotho bado tuna mawazo mengi kuhusu virusi vya UKIMWI na UKIMWI. Wote watatu tumeathirika. Hapa Lesotho watu wanalinganisha UKIMWI na godumdumo.
Ha ba bitsa HIV kgodimodimo.
Watu wanauita UKIMWI jitu kwa sababu hawauelewi.
Because I understanding why.
Usipokielewa kitu unakiogopa na kukifanya fumbo.
Sisi watatu tunajaribu kufumbua fumbo HIV AIDS. Hicho ndicho kinachotuunganisha sisi watatu, kwa sababu hapa nyumbani tupo tayari kuuzungumzia.
Tunapasua dhoruba kwa sababu ukiangalia hali ni mbaya.
Usemi kitu kinachoeleweka. Jitu linatakiwa liwe kitu kisichoweza kuangamizwa. Kwa hiyo kama Wabasutu wa Africa tunakiona kama ni kitu ambacho hatutaweza kukiangamiza.
Re regard e le something e re sa tlo kgona ho e defeat.
Kama ninakumbuka vizuri, nilikuwa mtu wa kwanza hapa Lesotho kujitangaza kuwa nina virusi vya UKIMWI. Thabiso alikuwa mtu wa pili. Baada ya kujitangaza, tukawa marafiki. Tunawadhihirishia watu kwamba japokuwa hakuna tiba, bado tunaweza kuishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Ndiyo maana tupo hapa leo tunachoma nyama. Nilikuwa na wasiwasi kuhusu watu wetu, hasa vijana wetu. Hawataki kukubali kwamba kitu hiki kipo. Kwa hiyo nikaenda TV Lesotho. Nilitaka kulifahamisha taifa kwamba virusi vya UKIMWI si ndoto, ni kweli, ni kitu ambacho kipo.
Mara ya kwanza nilipowahutubia watu ilikuwa katika uzinduzi wa Trust Condom. Niliandika hotuba kuhusiana na ukweli kwamba nimeathirika.
Unakumbuka uliniandikia barua? Aliniandikia barua ikisema, hujambo, ninaitwa Thabo. Mimi ni DJ na hivi karibuni nimegundua kwamba nina virusi vya UKIMWI na ninajua na wewe unavyo. Wewe ni kaka yangu. Ninakuhitaji unisaidie na uniunge mkono. Ndivyo nilivyomfahamu huyu jamaa. Aliniandikia barua.
The only option ya hore nna le yena re ka kopana.
Niliandika barua kwa sababu ndio ilikuwa njia pekee ambayo tungeweza kukutana. Ilikuwa ni hatua za awali baada ya mimi kujitangaza. Nilikuwa ninaogopa sana. Unapokutana na watu wanakuzingua, wanasema anapita mtu mwenye VVU. Ndiyo, Thabo, uko hapa tena na uongo wako. UKIMWI ni uongo mtupu. Na ningesema kuwa mimi sio kichaa, lakini nilijiambia kuwa haya ni maisha yangu na nitaishi jinsi ninavyotaka.
Ha ke hlanye ka hloohong. Mara anyway, ka itjwetsa hore ke tlameha ke bophelo ba ka, ke tlameha ho bophela the way ke bo batlang ka teng.
Baboy bacheche, bachechele morao. Baboy bachechele morao. Baboy bacheche, bachechele morao. Baboy bachechele morao.
Oh ya rona,
Mo, oh ya rona, oh ya rona, oh ya rona ba pelo le
Hola, hola, magesh. Ha ke fihla testing, ke ba jwetsa ke re no, ha e khona.
Nilikwenda kupima kwa sababu ukiangalia watu wengi wameambukizwa lakini hawajijui. Kama ninajua hali yangu, basi msukosuko umekwisha. Ni nyama ya nguruwe.
Bye, mfutsana bo tshabehang.
Maskini kivipi?
Ya, masepala phela.
Rafiki yangu, njoo nisalimie, usinidharau.
Ah, mfuthu, ah monna se kanyetsa tjena. Mme a phela jwang?
Ho ne se thata haholo hore nka itlhahisa hobane ntho ena ke etse pele.
Haikuniwia vigumu kuwa wazi kuhusu hali yangu, kwani nilipokwenda kupima nilikwenda na mpenzi wangu. Pia alikuwa kati ya watu wa kwanza kujua. Baada ya hapo nilimwambia mama. Sijawahi kulia vile. Nililia machozi hasa.
Habari za mchana vijana.
Nzuri mama.
Hamjambo?
Hatujambo.
Hata mimi si jambo.
Umependeza mama. Iliniuma iliponibidi kumweleza mama. Wakati huo wote tulikuwa hatuelewi kuhusu UKIMWI. Lakini mama yangu aliniambia, mwanangu, utakuwa mwanangu daima. Kuwa imara, muamini Mungu. Tulikuwa tukiongelea juu ya nini tutafanya na nikamwambia kwamba nilitaka kujitangaza kwa jamii. Kwa hiyo nilipokwenda kwenye kituo cha TV niliungwa mkono na familia yangu yote. Nilijihisi imara. Nilikuwa na uhakika hakuna cha kuniogopesha. Kujiamini? Ah, ninajiamini. Utani pembeni.
No, taba ya sebete seno.
Nilihisi ni jukumu langu kuwajulisha vijana kuwa kitu hiki kipo na tusikidharau.
Batjha kaofela ba tsebe hore ntho enana e teng. Kore hantlentle ha ke nahana bokamoso.
Ninapofikiria maisha yangu ya baadaye, ni vigumu kupanga vitu kadhaa. Unataka kuoa, kuota kuhusu maisha yako ya baadaye kama mtu mwingine yoyote. Hicho ndicho kimekuwa kitu kigumu kuliko vyote kwangu, kuoanisha maisha yangu ya baadaye na hali nilionayo kwa sasa.
Me and this guy went to university together.
Huyu jamaa na mimi wote tulikuwa chuo kikuu pamoja zamani, kabla ya hivi vitu havijaanza. Hatukufikiri kwamba siku moja tungekutana kwa sababu wote tumeathirika.
Ho santsane ho le monate, wa hopola Makhe.
Hizo zilikuwa enzi nzuri.
Lakini hata hizi ni enzi nzuri.
Bado mko hai?
I lost my girlfriend as well.
Nimempoteza mpenzi wangu pia kwa sababu ya hii. Misukosuko ilikuwa mingi na simlaumu. Baada ya kujitangaza, watu walifikiri kwamba naye ameathirika, lakini alipokwenda kupima aligundulika hakuwa na virusi.
Relationships. Relationships. Okay.
Mahusiano, sawa. Ninahisi kama binadamu ni lazima umwambie mpenzi wako ukweli. Lakini mara nyingi kuna ule woga kwamba akijua ataondoka. Inakuwa ngumu.
E tla re ha ka fumana hore na hantle nna ho etsahala jwang ka wena. Ebe jwalo sa o fetohela and ko tla batla le boimanyana tjenana kore.
Kuna wakati ninafikiri kwamba maisha yangu yangekuwa rahisi kama ningekaa kimya.
You guys have been talking about ho reveal status sa lona. Na
Nyie mmekuwa mkijizungumzia kuhusu kuelezea hali zenu. Sijafikia hatua ya kujiamini kufanya hivyo. Ninaweza kuelewa mara nyingine mnapojisikia kama kwamba mlifanya makosa kujitangaza nyakati fulani.
Yeah, at times there's those times of doubt when you just
Kuna zile nyakati za mashaka. Tulijitangaza tukijua itakuwa ngumu. Tulijua tulikuwa tunajiweka katika hali nyingine tofauti.
Ha o bua ka ntho eno ena ya
Kuna kitu kimoja sijawahi kuwaambia. Nilikuwa ninawaangalia na wote tulikuwa tunasema huyu mshikaji anadanganya.
Nilikuwa mmoja walioamini kwamba ulikuwa unalipwa. Ninaweza kuelewa kwamba watu ambao hawajapatwa na hili janga ni rahisi kwao kufikiri ukimwi haupo. Ukishakubali kwamba hupo, unaanza kujiuliza itakuwaje kama tayari ninao. Ninawahurumia watu hao.
Then I'm dead. Ke re ke a ba utlwela these people.
E se o tjho jwalo, ke a hopola. A ke o tjho ya Thabo. Ah, ke tshwere. Yona ke bari yona ke a lahla.
Moalosi, unakwenda wapi?
Hola, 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 hola.
Warsha ilikuwaje?
Ntate, wa tseba ka nako e nngwe o bone hore o etsa ntho o thabile.
Unajua unapofanya kitu kwa moyo wako wote, halafu baadaye unajiuliza kwa nini ulikifanya. Nilifika TY nikamwona msichana niliyempenda, nikamwambia kuna jambo la muhimu nataka tuongee. Kuna hotuba inanipasa kuitoa baada ya hapa, nitaongea na wewe. Kabla sijatoa hotuba, tulikuwa tukitembea akiwa amenishika na kadhalika. Nilipanda jukwaani na kujitangaza kwa kila mtu, kisha nikamfuata na kumwambia, kwa hiyo umesikia kisa changu? Akasema naogopa, usinishike, usinishike. Akaniuliza kama nilikuwa nikisema ukweli, nikasema ndio. Kisha nikamwambia, ufikiri kwamba mimi ni mtu bora kwa kukuambia ukweli kuliko mtu ambaye angeendelea kukuchangamkia na hatimaye kukuambukiza. Alafu baadaye tukaenda klabuni kwenye hoteli. Kulikuwa na watu wengi wanaongea. Nilipokuwa nikiingia, jamaa mmoja akasema, yule pale Moalosi mwenye ukimwi. Mtu aliyekuwa kwenye baa akasema, ndio yeye mwenye ukimwi. Ninaposononeshwa ninaongea na Thabiso, na sasa hivi nilikuwa najiuliza kwa nini nilikuwa muwazi.
Di-feelings tsa hao ha o nahana ka
Unajisikiaje unapofikiri mambo yaliyotokea pale TY? Rafiki yangu, ninaelewa.
Lakini si kitu, imetokea, inatokea. Tuache kuzungumzia jambo hili. Tumetulia. Bado mimi ni mwanaume. Ningeweza kukaa kimya kwa huyu msichana kama nisingesema kitu. Nisivae kondom halafu ningemwambukiza, angejisikiaje? Huoni kama nakuwa mkweli kwa kuwa muwazi kwake? Kama mtu mzima, haoni kama mimi pia binadamu? Sitovunjika moyo, nitaendelea kufanya kazi kwa manufaa ya jamii.
Nilipong'amua hali ya Thabo nilijisikia vibaya kwa sababu watoto wengine watatu wa familia hii wamekufa kwa UKIMWI. Nilikuwa na wasiwasi sana. Sasa hivi nimekubali. Thabo ananiliwaza. Yeye anafurahia kila mtu, ni mtundu lakini ni mwenye furaha.
Ninajipenda, ninafurahia maisha.
Kuwa na virusi vya ukimwi hakumaanishi mwisho wa maisha yako. Ninaendelea na maisha yangu.
Bado ninaweza kufanya vitu ambavyo nimekuwa nikivifanya.
Maisha ni furaha.
Msaada ninaoupata,
Wote tuko pamoja.
Angalia tumbo la mtu mwenye virusi lina afya kuliko asiyekuwa na virusi.
Ko bontsha ho ntse ke le fit. Bona Bimbo. O bona na mokhaba o mokae, o ntso nyoloha, o ntso nyoloha, o ntso nyoloha. Bona, bona. E ba ke ka bona. O shebe na mokhaba o tiile jwang, wa bona?
Mokhaba wa eng na? Mokhaba wa eng?
Wena ke go kwalla ka ntle ho jowa wena.
E wena.
Una tumbo dogo. Familia yako wanakufungia nje wanapokula. Angalia tumbo hili.
Najua hata kama ni vigumu, msaada wao watakuwepo kwa ajili yangu katika majaribu yote.
Hiki ni kitu kidogo. Kitu nisichokielewa ni kwamba watu wengi wanakufa huku na sisi tuna uhakika tutaishi.
Ninaamini kwamba kutakuwa na tiba hivi karibuni, na changamoto kwangu ni kuishi nikingoja tiba hiyo.
Kama siku moja kutakuwa na foleni kwa ajili ya tiba, nitakuwa mtu wa kwanza katika foleni. Halafu nitaweza kuangalia nyuma na kusema, angalia safari niliyosafiri, na nitasema ilikuwa safari na nusu.
Ninaishi maisha ya furaha. Hakuna kitu kinachonipa wasiwasi.
Katika maisha nimefanikiwa baadhi ya vitu na ninajivunia vitu hivyo.
Ha ke bona ka ke lose weight, ke a hopola, wa bona. Ka nako e nngwe o fumana ha ke na appetite, wa bona.
Ninapoona ninapoteza uzito, ninakumbuka hata kama sina hamu ya chakula, ninajilazimisha kula kwa sababu ninakula kwa ajili yangu na virusi.
And
Ni mwenzi wako kwa maisha yako yaliyobaki.
Marcus, njoo ule.
Njoo hapa mpige picha mbwa huyu, anafanana Marcus.
Nina virusi vya UKIMWI. Maisha yangu hayajabadilika. Nina virusi. Basi.